Kwa majina naitwa Tony Rashidi almaarufu AK47. Cha kwanza napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo nipo vizuri, maandalizi yako vizuri. Napenda kushukuru promotion ya Kemon Sports kwa kunipa nafasi. Nafikiri tarehe 24 kuna kazi tunatakiwa tuende kuikamilisha pale Ubungo Plaza. Ni kimya cha muda mrefu sana, karibia mwaka mzima tulikopo tuko nje ya ulingo, ila safari hii tunarudi kwa kishindo kikubwa. Nachotaka tu kuahidi wa Tanzania kana kwamba ni ushindi, ushindi lazima ubakie nyumbani kama kawaida. Na waniombee tu, dua zao ni kitu muhimu sana, kitu muhimu sana dua zao. Tumejiandaa vizuri vya kutosha. Unaambiwa safari hii bondia anayekuja anapigwa jab jeneza, light kaburi. Yaani mapema tu lazima mtu akae. Mapema sana. Asanteni.
Mungu kwa fursa kubwa hii kutukutanisha hapa. Ninachoweza kuambia wapenzi na wadau wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania wajitokeze tarehe 24 waje waangalie ngumi imenyooka, sababu tuko fiti na ng'ombe anenepi siku ya mnada. Kwa hiyo siku hiyo tarehe 24 njoni muangalie kazi, timu Oscar Richard, timu Knuckles wote tunawakaribisha na Mabibo na waahidi kwamba mkanda lazima uje Mabibo. Knuckles mabegani, Mabibo mabegani.
Naitwa Halima Bandola aka Manikisilani. Sinaga mbambamba. Hapa kwangu kazi kazi. Nawaambia wapenzi watazamaji wa ngumi, mnaopenda mchezo wa ngumi, siku ya tarehe 24 Ubungo Plaza, jamani, tujitokeze kwa wingi, tuje kuangalia mchezo mzuri. Sisi hapa kwetu ni kazi tu, ndio kauli mbiu yangu hiyo. Sina mengi ya kuzungumza. Nasemaje? Mkia sehemu yake nyuma. Sasa siku hiyo itajulikana nani mwenye nafasi yake. Kwa hiyo napenda kuwashukuru pia Azam na wadhamini walioweza kutuwezesha kufanikisha jambo hili. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Flora Machela, ninatoka Kinyogoli Foundation na Wakanya wadada wa Dar es Salaam. Yoyote anayeingia maji majani ya moto lazima akoboke vidole au miguu. Hatunaga kazi mbovu. Tunawashukuru Azam jamani, mnatusapoti, mnatupeperusha, mnatubeba. Tunasema asanteni sana. Na pia kuhusu dada yetu sema shule, tuwapeleke watoto wetu jamani kwenye shule nzuri ili wasome, wajitambue. Msingi mzuri shule. Mtoto akisoma vizuri hata kwenye michezo anakuwa vizuri. Kwa sababu sasa hivi michezo iko professional zaidi.